الله أكبر. الله أكبر.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha sisi Waislamu kwa kutuletea siku hii tukufu ya Idi, siku ambayo ndimi za waja wema hushughulika na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo ndimi za waja wema hushughulika kwa kufanya tasbihi, tadhkir, tahlil, takbir pamoja na kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua nyingi za kheri. Ama kwa hakika kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika masiku ya mwaka mzima akatuwekea ndani yake masiku matukufu na masaa matukufu, masiku na masaa ambayo kheri na baraka huongezeka ndani yake kuliko masiku na masaa mengine yasiyokuwa hayo katika mwaka. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametekeleza vyema, amesimamia vyema jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jukumu la kuufikisha Uislamu kwa waja wa Mwenyezi Mungu Waislamu. Bila shaka amelitekeleza jukumu hilo pasi na wasiwasi wa aina yoyote ile. Watukufu ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakitumia siku hizi tukufu zaidi kwa kujishughulisha sana na mambo ya kijamii. Walishughulisha sana na mambo ya kijamii, kuwafariji wagonjwa, kuwatembelea ndugu zao, marafiki zao, majirani zao na kadhalika na kadhalika. Lakini kubwa zaidi walishughulishwa na suala la kufuta machozi ya wale waja wa Mwenyezi Mungu wenye shida na mahitaji mbalimbali. Masahaba hawa walifanya hili katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kufanya kwao hivyo walitukuka mbele ya jamii zao walizokuwa wakiishi nazo, lakini pia walitukuka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waja wake hao na yeyote miongoni mwao watakaojishughulisha na mambo haya mazuri katika siku tukufu kama hizi, kwa kusema katika Qur'an, ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab, hakika wafanyao hivyo hao ndio waja walioongozeka vyema na miongozo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka hao ndio waja wenye akili timamu. Kwa nini ni waja wenye akili timamu? Kwa sababu wameitumia vyema neema ya akili aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mambo ambayo yatawasaidia wao katika maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhera. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Tufurahi sana sisi na familia zetu kwa michezo mbalimbali. Tahadhari, tahadhari, tusije tukachupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ruhusa hiyo ya kufurahi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama atahadharisha akisema ya kwamba man asa yauma al-Eid fakaannama asa yauma al-wa'id, ya kwamba mja ambaye, Muislamu ambaye, muumini ambaye atafanya maasi katika siku mojawapo katika siku za Idi ni sawasawa na mja huyo kufanya maasi katika uwanja wa hukumu. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hili ni jambo zito sana. Siku ya hukumu watu Tufurahi, lakini tuchunge furaha zetu zisije zikapitukia mipaka tuliyowekewa na sheria yetu tukufu ya dini yetu tukufu hii ya Uislamu. Kikubwa ambacho tunatakiwa tuendelee nacho ni kuendelea kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuendelea kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kuendelea kumuomba mambo ya kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukiifananisha siku hii na mkusanyiko huu na ile siku kubwa kabisa ambapo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wote katika uwanja wa hukumu. Laisa al-idu liman labisa al-jadid, innama al-idu liman khafa yawma al-wa'id. Watukufu wa Islam, haikuwa idi kwa kuvaa mavazi mapya na kujipendezesha, lakini maana ya ndani ya idi ni kuifikiria na kuendelea kuiogopa siku ile ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anawalipa waja wake kutokana na matendo yao waliyoyafanya katika maisha yao ya dunia.